Naam, mtazamaji wa Wasafi TV pamoja na msikilizaji wa Wasafi FM, hapa ni katika hospitali ya wilaya ya Ulanga ambapo nimefika katika ziara ya mbunge wa jimbo hili la Ulanga, Mheshimiwa Alaudin Hasham, ambaye amefika kutembelea katika hospitali hii. Moja kati ya mambo ambayo yamezungumzwa katika ziara hii ni ukosefu wa maji katika hospitali hii, ambapo inawalazimu sasa wauguzi pamoja na ndugu wanaokuja kuangalia wagonjwa kutumia maji kutoka katika jeshi la magereza kusafisha nguo pamoja na kusafishia vyoo. Langu jina naitwa Nicholas King, mwana Lusi, mwana wa Pakaya. Moja kwa moja ni kuunganisha na wananchi ambao wanazungumzia kero hii ya ukosefu wa maji katika hospitali hii ya wilaya ya Ulanga.
Mheshimiwa mbunge, nakuomba sana, mmekuja tu hapa tutaka kusema. Mngemkuta mtu anasomba maji, anaingiza maudini. Hivi ile pampu kule chini naomba ifuatilie. Kutoka hapa naomba ufuatilie pampu ya kule chini, ile kule. Kwa nini maji hayapandi kuja huku? Hospitali ya wilaya kweli tusombe maji mdundiko? Huyu mtu anasomba maji, atasomba mara ngapi asombe maji aingize maudini? Kisima tuna visima viko chungu nzima hapa. Tuna kisima Kasita, tuna kisima kingine kile pale kile. Maji hospitali hii haina maji. Anasomba kikuta maji mmepigia deki hapa amesomba mtu. Tuna visima viko 6 wilaya hii, lakini maji hakuna. Shuka zinabebwa na wagonjwa kwenda kufulia magereza. Kweli ni haki? Mimi na mgonjwa naye niuguza asombe matoke hapa na ndoo nyumbani, akasome maji nani magereza mdundiko ndo analetea udini je nawe. Kweli inawezekana?
Saa ingine ukipokelewa una homa kama kali, unaenda kulazwa wodini kule, saa ingine huduma hupati mapema, wewe unagarauka kwenye kitanda kile na nini, na saa ingine na hayo mashuka wanayosemelezea, shuka unaletewa toka nyumbani, si za hospitali. Kama huna shuka basi wewe unalala hivi. Na changamoto ya maji, kwa kusema kweli, changamoto hii haikuanza juzi wala jana, imeanza muda mrefu hapa hospitalini. Watu kama tunauguza wagonjwa, inabidi una mgonjwa wako uende ukachote maji magereza au wapi sijui huku uyafuatilie, ndio umlete mgonjwa wako akoge au anawe. Na nguo kama chafu za mgonjwa uzichukue uende ukafulie huko.
Changamoto ya maji hospitalini imekuwa ni tatizo kubwa, kwa sababu watu sasa inabidi watoke hospitalini waende kufuata maji magereza. Pale kuna mdindiko, kwa hiyo wanakuwa wanaenda pale wanachukua mashuka na nguo zao, wanaenda kufua kwenye sehemu za vyanzo vya maji kama mito pamoja na huo mdundiko wa magereza. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Na kuna umbali, sio kwamba ni karibu, yani ni sehemu ambayo mtu unatembea. Kwa hiyo unaweza ukaenda kule alafu huku mgonjwa wako anahitaji huduma yako, labda msaidizi wangu yuko wapi, kumbe umeenda kufanyaje, kufua nguo huko.
Naumiza nacho kichwa sana, lengo tupate hospitali mpya ya wilaya. Ndicho ambacho nakihangaikia zaidi, na nilizungumza paka bungeni na tumeanza kufuatilia. Hospitali hii unaweza ukaona kwamba haina huduma ya kutosha, ni kwa sababu watu wanaoingia ni wengi kuliko vifaa vilivyopo. Sasa hivi tunachopambana tupate pesa ya kuanza kujenga hospitali ya wilaya ili hii ibaki kuwa kama kituo cha afya. Kiukweli haina hadhi ya hospitali. Huo ndio ukweli wenyewe, na mimi nalifahamu hili. Kana pia ni ripoti. Sasa zote hazipo, iwe maji hamna, ya maji yapo pia ripoti haipo. Kwa hiyo leo tupate majibu, lini maji tutapata na nini kinatakiwa kufanyika ili maji yapatikane. Dedi huko mwenyekiti wa wilaya upo, tutatie ufumbuzi wa hili maji. Nimepita kwenye vyoo vyote, inawezekana usafi unashindwa kufanyika tu kwa sababu ya maji pia. Lakini kuna changamoto nyingine tumepita, tumeona majengo yetu mifumo ya maji taka ni mibovu, na kuna pesa za uviko zimeletwa hapa. Tunaomba ile wodi pale pia ifanyiwe utaratibu, irekebishwe vile vyoo kule vyote viweze kutumika.